Bwana, jina lako
Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ya Chumba cha Damu. Tuendelee pale ambapo tuliishia. Mama Nicholas alikuwa akimuuliza Jeni kwamba yule ni mtoto wake. Basi Jeni ama Tayana anatuambia, nikamjibu kuwa ni mwanangu. Yule mama alishtuka kidogo na kuuliza swali ambalo lilinishtua pia. He, mbona kafanana mwanangu Nicholas? Nilicheka tu, ila yule mama aliendelea kuniuliza, hebu niambie ukweli Jeni jamani, mbona kafanana na mwanangu? Kwa kumkatisha ilibidi nimwambie kuwa kuna kazi natakiwa niende kufanya. Lakini yule mama aliendelea kunisisitiza nimwambie ukweli kwa nini mwanangu kafanana na Nicholas. Ndipo nilipoamua kumjibu nikamwambia, mama, ni kufanana tu, kwani duniani ni wawili wawili. Yule mama hakutaka kabisa kukubaliana na mimi kuhusu usemi duniani wawili wawili. Akaniambia tena, hapana, niambie ukweli Jeni. Nikamwambia mama, hamna ukweli mwingine wowote zaidi ya huo tu. Basi akaniuliza swali lingine, baba wa huyu mtoto ni nani? Inawezekana ni ndugu yetu. Kabla sijamjibu, mara nikamwona Neema na Nicholas wakija nilipo. Nicholas aliponiona na hisi ya kuamini macho yake kwa alichokiona wala alichokisikia kwa Neema. Kwani alikuja haraka haraka kwangu akanikumbatia kwa furaha ajabu, huku akiniuliza, ni kweli wewe Jeni au unaota? Ndipo Nicholas aliponivuta kwa pembeni na kuniuliza, mtoto wetu yuko wapi? Sikuamini hilo swali, kwani nilijua Nicholas lazima atakuwa amesahau swala la kusema mimi niliondoka na mimba yake. Basi nikawa nimeduaa, huku Nicholas akiendelea kusema, nilishangaa sana kukuta ujumbe chumbani kwangu. Hivyo kwa nini uliondoka Jeni? Kwani nani alikwambia nikakataa mimba yangu? Niliendelea kumwangalia tu. Nilijua makosa yangu, kwa nisingeweza kukataa. Jeni, niamini nakupenda. Nilikupenda ndio maana nikafanya vile. Na bado naendelea kukupenda. Kwa nini uliondoka? Wakati akiendelea kusema, mara akaja Peti na kuniambia, mama, Auntie Lisa anakutafuta. Nilimwangalia Peti na kumwangalia Nicholas. Kwa kweli nilikosa kabisa jibu. Ndipo Nicholas alipomuinua Peti na kusema, Jeni, naamini huyu ndiye mwanetu. Niliendelea kumwangalia tu, ndipo Peti aliponiuliza, mama, kwani huyu nani? Machozi alinitoka, ndipo Nicholas alipomwambia Peti, mimi ni baba yako. Peti alishangaa na kusema, baba yangu? Mbona mama aliniambia kuwa mimi sina baba, ndio maana kaniita Peti Nicholas. Ndipo Nicholas alipotabasamu na kumwambia Peti, ndio mimi Nicholas baba yako. Sielewi ni kwa nini Peti alifurahi sana kusikia vile na kumkumbatia Nicholas kwa furaha. Nilitaka kuondoka, ila Nicholas alinivuta mkono na kunitaka tumkumbatie Peti kwa pamoja. Na nitaka nishangae ilikuwaje hadi nikakumbatiana tena na Nicholas, wakati upande mwingine wa nafsi yangu ulinishauri niondoke, lakini nilibaki pale nikibubujikwa na machozi. Ndipo niliposikia sauti ya Lisa ikisema, we Rita, nimekutafuta kweli. Hivi ukoje hivi hii siku? Umeanza lini tabia ya kukumbatiana na wanaume? Ndipo niliposhtuka na Nicholas naye alibaki kushangaa na kuniuliza, kwani Rita ndio nani? Sikuwa na jibu zaidi ya kububujikwa na machozi tu, ambayo sikuelewa ni kwa nini alinitoka. Ndipo Lisa alipotusogelea na kumwambia Nicholas, mwache huyu akahudumia wateja. Lakini Nicholas hakutaka kuniachia. Ndipo Lisa alipomwambia, ana mtoto huyo, weka ng'ang'ania maradhi bure. Ndipo Nicholas alipomwambia Lisa maneno ambayo sikuamini kabisa kuwa yalitoka kinywani mwake. Nicholas alisema, we dada, hunijui, mimi ndio mume wake huyu, na huyo mtoto ni wa kwetu. Nahisi Lisa hakuelewa hiyo kauli, kwani aliuliza mume wake? Mume wake gani? Kama nilivyokuambia. Kwani unawajua wangapi? Kwa kweli sikutaka ule mzozo uendelee tena. Nilimsihi Nicholas aniache ili niendelee na kazi yangu. Ila Nicholas aligoma kabisa kuniachia. Ndipo Lisa alipoamua kuondoka, kwa hiyo tukabaki wawili ile sehemu, yani mimi na Nicholas. Alafu Nicholas akaniuliza kuwa kwa nini naitwa Rita badala ya Jeni.
Laiti angejua kuwa hata hilo jina la Jeni sio langu, hata asingejisumbua kuniuliza kwa nini. Ila nikamjibu kuwa niliamua kubadili jina ila yeye asinipate. Ndipo alipoamua kusema kuwa alinitafuta sana kwa jina la Jeni. Na kweli hakunipata na hakujua kama nimebadilisha jina. Kabla hajaendelea nilishtushwa na sauti ya Peti akiwa na Neema huku akisema, wale pale unawatafuta. Ndipo nilipogundua kuwa Neema alikuwa akimtafuta kaka yake. Na tulikuwa sehemu ya uficho kidogo, ndio maana hakutuona mapema. Neema alipofika pale alishangaa kuona ni mimi ndio nimesimama pale na Nicholas. Nadhani alijua pengine toka muda ule. Nadhani alijua pengine toka muda kila mmoja aliendelea na mambo yake. Kumbe haikuwa hivyo. Basi alishangaa zaidi kwa jinsi ambavyo mimi na kaka yake tulikuwa tumesimama, kwani kaka yake alinishika utafikiri mimi ndio mkewe. Na nilikuwa nasuluhisha naye jambo. Ndipo Neema aliposogea karibu na kumwambia kaka yake, kaka unatafutwa na Wifi Stella, kwani ni muda wa kucheza mziki huu. Nicholas akajifanya sikii kabisa huku akiendelea kuongea na mimi. Ndipo nami nilipomwambia, he Nicholas, usikie unachoambiwa na Neema au? Mkeo anakutafuta ukacheze naye huko. Ndipo Nicholas akaropoka kitu ambacho kilinishtua sana. Sina mke mwingine zaidi yako Jeni, huyu ndo mke wangu. Ndipo Neema akauliza kwa mshangao, mke wako? Mke wako kivipi? Ndipo Nicholas akamjibu, ndio, Jeni mke wangu na huyo mtoto ni mtoto wetu. Nahisi Neema kumuelewa kabisa kaka yake, kwani alimuuliza tena, kaka, mbona sikuelewi? Nicholas akamjibu, na huwezi kunielewa kwa sababu hujui kinachoendelea. Sikupenda mzozo ule, niliamua kumchukua Peti. Sikupenda ule mzozo. Niliamua kumchukua Peti na kuanza kuondoka naye. Lakini Nicholas alinizuia. Kwa kweli siku hii ilikuwa mbaya sana kwenye kazi yangu, na nilijua wazi itaotesha kibarua changu nyasi. Ndipo Neema alipoamua kuondoka na kutuacha pale, mimi, Nicholas pamoja na Peti. Ndipo nilipomwambia Nicholas, unajua mwenzio naweza nikafukuzwa kazi kwa sababu yako. Hakutaka kunisikiliza, kwani alimchukua Peti na kumbeba, alafu akanishika mkono na kuanza kutoka na mimi nje ya ule ukumbi. Alafu moja kwa moja tulienda mahali kulipokuwa na gari. Nadhani ilikuwa ni gari yake. Basi alifungua mlango na mimi niliingia, alafu na yeye akaingia na Peti akaingia, alafu muda huo huo alianza kuendesha gari ile. Sikujua tulikuwa tukielekea wapi. Ila nilimwambia, Nicholas, utakuja kujutia kitendo hiki unachokifanya, kwani umevuruga harusi ya wenzio. Jua na yako itavurugwa pia wiki ijayo. Ila hakusema neno lolote lile. Ikabidi nimuulize swali, hivi Nicholas unatupeleka wapi, kwa nini na kwa nini? Hivi Nicholas unatupeleka wapi na kwa nini? Akacheka na kujibu, kumbe hujui unapoenda na kupeleka popote ili mradi uishi na mimi. Kwa kweli moyo wangu uliniuma sana kwa kile kitendo cha Nicholas, huku nafsi yangu ikinisuta ya kuwa naharibu harusi ya watu. Lakini kwa upande mwingine niliamua niache tu kama ilivyo, kwani sikujua ni kitu gani ambacho kingekuwa mbele ya safari. Gari ile iliingia mbele ya nyumba kubwa kiasi, ambapo tulishuka na kuingia ndani. Peti alikuwa amelala tangu yupo safarini. Peti alikuwa amelala tangu yuko ndani ya gari. Basi Nicholas akamchukua na kwenda kumlaza kwenye chumba, alafu akarudi pale sebuleni ambapo tulikuwa mimi na yeye tukizozana tu. Unajua kilichofanya sio sawa na utatafutwa sana. Sijali kitu, imradi niko na wewe. Nilibishana pale na Nicholas, ila nikaona maneno yangu wala hayamuingia akilini. Kwa hiyo ilibidi niwe mpole tu na kunyamaza kimya. Ikabidi niwe mpole tu na kunyamaza kimya. Ila niligundua kuwa pale nilikuwa nyumbani kwa Nicholas. Mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment. Uko nami Leylat Mboya hapa nikuletea simulizi hii kwa njia ya sauti kutokea hapa Simulizi Club. Kurasa zetu zote zinapatikana kwa jina la Simulizi Club. Ili kuwa kwanza kupata kila notification ambayo tunaitoa hapa Simulizi Club, basi ukimaliza kusubscribe hapo unaweza kubonyeza hiyo alama ya kengele ili kuendelea kuwa wa kwanza Ili kuendelea kuwa shabiki yetu namba moja kila siku. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri.
Jina lako limetukuka.
Tuendelee pale tulipoishia, mpenzi msikilizaji. Diana anakwambia nilipojihisi usingizi nilimwambia na alinipeleka kwenye chumba cha kulala ambapo nililala hadi asubuhi. Ila nilihisi Nicholas hakulala kabisa siku hiyo, kwani kulipokucha niliamka na kutoka, ila nilimkuta sebuleni akiangalia TV. Nilimwangalia Nicholas na kujiuliza moyoni, hivi ni kwa nini amefanya vile alivyofanya? Lakini bado sikupata jibu. Aliponiona pale sebuleni alinisalimia kisha akainuka na kuniaga kuwa atarudi muda sio mrefu. Ila alipotoka nje alinifungia mlango ili mimi na mwanangu tusiweze kutoka mule ndani. Kwenye mida saa 6 Nicholas alirudi akiwa amebeba mifuko. Nilipomuuliza kuwa ni nini, alijibu ni nguo zangu na za mwanangu. Kumbe alienda kutununulia nguo. Basi nikamuuliza kuwa kwa nini alitufungia mlango kwa nje. Akanijibu aliogopa kuwa tungetoroka. Nilikosa raha kabisa na kumwambia Nicholas, kama unahitaji kuishi na mtoto nipo tayari kukuachia, ila mimi niache nikaendelee na shughuli zangu. Na yeye akanijibu, shughuli? Shughuli gani hiyo? Ya kuuza baa? Siwezi hata siku moja kuruhusu mke wangu akauze baa. Yaani sahau kabisa kuhusu hiyo shughuli. Kwa kweli maneno haya yaliniumiza kwa kiasi fulani, na unaonyesha kuwa watu wengi wanadharau hii kazi na wanaamini kuwa wanawake wanauza baa wote ni malaya tu, wakati sio kweli. Hii ni kazi inayodharauliwa, ndio imenifanya hii kazi wakati sio kweli. Hii kazi inayodharauliwa ndio imenifanya niishi vizuri na niweze kumlea mtoto wangu mpaka hapa alipofikia. Moyo uliniuma sana kwa Nicholas kukatisha kazi yangu, ila moyo uliniuma zaidi baada ya kukumbuka kuwa mdogo wangu Peti muda wowote ataenda pale kwenye ile baa kuniulizia. Tena bora hata angeniulizia kwa jina la Rita, labda kidogo angepata mwangaza kuliko kuniulizia kwa jina langu halisi. Sikuwa na cha kufanya ila kuendelea kumsikiza Nicholas, ni kitu gani anataka kutoka kwangu. Kwa kweli mwanangu alikuwa akishangaa tu maisha yale, kwani hakuwa kayazoea vile kabla. Na muda mwingi alikuwa akiniuliza kuwa mama, tuko wapi na kwa nini tupo huku, ila sikuwa na jibu la kumwambia mtoto wangu. Usiku wa siku hiyo Nicholas aliamua kunieleza kwa kifupi kuhusu maisha yake. Kuwa alipomaliza masomo yake alipata kazi na hiyo nyumba ambapo ndio tulikuwemo kwa kipindi hiko. Akasema kuwa ni nyumba yake ambayo kaijenga kwa pesa yake. Ila alipomaliza chuo tu ndugu zake walimshinikiza kuwa aoe. Na kwa mujibu wake ni kuwa alinitafuta sana mimi bila mafanikio yoyote. Na hivyo akaamua kuendeleza urafiki wake na Stella, lakini hakumpenda kama ambavyo ananipenda mimi. Ndugu zake walimshinikiza amuoe Stella. Kwa hiyo mwaka huu ndo alitaka kumuoa Stella. Sikutaka kuendelea kumsikiliza, ila nilimwambia Nicholas, unajua umemtendea jambo baya sana Stella. Hivyo unadhani atanifikiriaje mimi? Hakunijibu hilo, ila aliendelea kunisisitiza kuwa ananipenda sana. Sikubishana naye sana kuhusu jambo hilo, ila nilimwomba jambo moja tu, kuwa nipeleke kule nilipokuwa nafanya kazi. Na nilimwambia kuwa nataka kuacha maagizo, maana kuna mdogo wangu lazima angefika hapo kuniulizia. Nicholas alisita sita, ila baadaye alikubali na kuniahidi kuwa Jumatatu angenipeleka mimi kwenye ile baa. Laiti angejua mawazo yangu kichwani mwangu, basi asingekubali kunipeleka. Kwani nilipanga kuwa akinipeleka tu basi nimtoroke. Yaani nilikuwa radhi kumwacha mtoto, kwani nilijua Peti ni mwanangu na ipo siku angenikumbuka mama yake tu. Ila nilitaka kufanya hivi kwa vile moyo wangu ulinisuta sana kwa kuvunja penzi la Nicholas na Stella. Jumatatu hiyo siku niliamka asubuhi na mapema kabisa na kufanya kazi za hapa na pale, kisha nikamwogesha mwanangu huku moyo ukiniuma sana, kwani niliona kuwa muda huo ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kumuogesha mwanangu, kwani lengo langu lilikuwa ni kumtoroka Nicholas tu.
Kwenye mida ya saa 2 tulikaa tukinywa chai, ila mawazo yangu hayakuwa kabisa eneo lile. Lakini siku hiyo nilikuwa na uchangamfu wa ajabu, hata Nicholas alinishangaa sana. Wakati tukiendelea kunywa chai, mara tukasikia gari ikiingia kwenye mlango wa mbele. Ila kiukweli mimi sikusikia sauti ya mgurumo wa gari hilo, kwani mawazo yangu yalikuwa mbali sana. Ila Nicholas na Peti walisikia. Ndipo Nicholas alipouliza, sijui nani huyo saizi. Mara mlango wa mbele
Limetukuka.
Ndipo hapo niliposhtuka na kuinuka ili niende kufungua. Ila Nicholas alinizuia na kuinuka yeye mwenyewe. Ila alipofungua sikuamini macho yangu. Niliona kundi kubwa la watu wakiingia sebleni, wengine niliwafahamu na wengine sikuwafahamu. Kwanza kabisa niliwaona Mama Nicholas, Neema, Mama Jeni, Stella na wengine watano ambao sikuwafahamu kabisa. Walikuwa ni mama mmoja na baba wanne. Kwa kweli niliogopa sana. Stella nilimfahamu kutokana na kumuona kipindi kile mara kwa mara nyumbani kwa Mama Nicholas, kwani alikuwa ni rafiki wa Nicholas, ambapo waligombana na Nicholas kipindi ambacho Nicholas alianza tabia yake ya kunitongoza mimi. Ugomvi wao wote nilikuwa naujua, kwani kwa kipindi kifupi tu Stella alinizoea na kuwa akinihadithia kila kitu kuhusu ugomvi wa yeye na Nicholas, ila tu hakujua kuwa chanzo cha ugomvi wao ilikuwa ni mimi. Ingawa Nicholas alinibaka, ila sikuthubutu kumwambia Stella kuhusu swala hilo, kwani nilijua ile ndio ingezidi kuvunja mahusiano yao. Mama Jeni alikuwa ni mama yake mdogo na Stella, na ndiye mama aliyenisaidia mimi kupata kazi pale nyumbani kwa kina Nicholas. Na yule mwanamke mwingine alikuwa ni mama mzazi wa Stella. Kiukweli moyo wangu ulienda kwa kasi ya ajabu baada ya kuona wale watu pale. Sikuwa na raha kabisa. Yaani niliinuka kwa aibu na kwenda kuwasalimia, ila wote walionekana kuwa na kinyongo na mimi hapa. Kwani wengine waliitikia salamu yangu na wengine hawakuitikia. Kisha wote walikaa pale sebleni na mazungumzo yao yalianza. Kwa kweli sikuwa na raha hata kidogo. Nilitamani ardhi ipasuke nijifukie kwa kweli, maana aibu niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa sana kwangu. Ndipo nilipotambulishwa kwa wale wa baba wanne, kwa mmoja alikuwa ni mjomba wa Stella, mwingine ni mume wa Mama Jeni, mwingine ni baba mdogo wa Nicholas na mwingine ni mjumbe. Baada ya utambulisho ule nilihisi mwili wangu umekufa ganzi kabisa, kuanzia unyweleni hadi unyayoni. Kwani nilijikuta najiuliza maswali mengi sana. Nilikuwa nikijiuliza, nimeletewa hadi mjumbe? Yaani nilizidi kukosa raha kabisa. Mazungumzo yakaanza, ambapo yule mjumbe ndio alianza kuzungumza. Wewe binti, yote yanayokuhusu wewe nimeyasikia, nadhani unijui vizuri. Mimi ingawa ni mjumbe, ila nimewajua Nicholas na Stella tokea zamani mpaka hivi sasa walipofika hatua ya kutaka kufunga pingu za maisha. Ni jambo la furaha kwetu, ila kwa nini umetaka kuivunja furaha hiyo? Na kabla hajaendelea, Mama Jeni alidakia na kuniuliza, mimi ningependa kwanza utueleze uhusiano wako wewe na Nicholas ulianzia wapi? Na je, hukujua kama Nicholas ana mchumba tayari? Na kama ulijua, ni kwa nini ulijitegesha kwake hadi ukapata mimba? Kabla sijajibu, Mama Nicholas naye akaniuliza, hivi kwa nini Jeni hukuniambia kuwa una mimba ya mwanangu? Na kwa nini nilipokuuliza kuhusu huyo mtoto hukutaka kuniambia ukweli? Kabla sijajibu, Stella naye akaniuliza, na kwa nini uliondoka na mume wangu ukumbini? Kwa kweli machozi yalinitiririka bila kujua cha kuongea, kwani lawama zote zilikuwa juu yangu. Nicholas alikuwa pale, ila kwa nini nilikuwa nakandamizwa mimi kwa maswali ambayo sikujua hata nianzie wapi kuyajibu hayo maswali? Basi yule mjumbe akasema, we binti, hebu nyamaza alafu anze kuelezea mashaka haya na ueleze ukweli mtupu, kwani ukitudanganya basi tutajua. Roho iliniuma sana, nikamwangalia Nicholas, kwani muda wote huu yeye alikuwa kimya kabisa, huku akicheza cheza na Peti, yaani kana kwamba kile kikao hakimuhusu yeye kabisa. Ila mimi binafsi sikuelewa kuwa nianzie wapi na niishie wapi. Kwa hiyo nilikuwa kimya tu bila kujua cha kueleza.
Mama Stella aliposema, huyu binti anaonekana kuwa na kiburi sana, ndio maana hataki kusema, huku akijiliza vya uongo uongo. Kwa kweli moyo uliniuma sana, kwani kati ya wale sikuona hata mmoja wa kunitetea. Na nilijiuliza hivi, kwa nini usimuulize maswali haya Nicholas? Maana yeye ndio mhusika wa mambo yote haya. Baba mdogo wa Nicholas akasema, mimi nimeshamtambua huyu binti, anaonekana ana dhiki sana, ndio maana anamng'ang'ania mwanetu ili amkomboe na umaskini wake. Ndipo Mama Jeni aliposema, sikuambia tu mazingira aliyomkuta nayo huyu binti, inaonyesha wazi alifukuzwa na mume wake, inaonekana huyu binti ni malaya. Mama Stella naye alidakia na kusema, ndio maana anafanya kazi ya baamedi. Moyo uliniuma sana, niliona machozi yakitiririka kama bomba, kwani kama ni maskini ndiyo ni mimi ni maskini, na hilo haliwezi kubadilika, ila umaskini wangu hauwezi kunifanya mimi niwe malaya. Kwa kweli hasira zilinipanda sana. Ndipo nilipoinuka kwenye kile kiti, nilihisi wote walinishangaa nini nataka kufanya. Ila nilipoinuka pale, nilimfuata Nicholas na kumchukua mwanangu Peti, nilimbeba mkononi kisha nikamwambia, mimi naondoka na mwanangu niliyempata kwenye umalaya, niliyemlea kwenye mazingira ya umalaya, na umaskini wangu ndio uliomlea huyu mtoto, na nitaendelea kumlea katika hali hii. Mimi ni mwanamke wa kimaskini ambaye siwezi kutoa sauti yoyote mbele ya matajiri. Nitaishi na maskini wenzangu. Kwaherini. Mpenzi msikilizaji, nilipokuwa naongea hayo, machozi yalikuwa yananitoka mfululizo, kwani hapo nilikumbuka ukiwa wazazi wangu na kujikuta nikiropoka na kusema, mama, baba, kwa nini mliniacha? Kwa nini mlikufa? Najua mlikufa sababu ya umaskini wetu. Umaskini huu unanifanya mimi nipate sifa ya umalaya, ila najua nami nitakufa kama mlivyokufa wazazi wangu. Nilipokuwa nataka kuondoka, Nicholas akanishika huku akinizuia. Aliponiona kuwa mimi ni mbishi, aliamua kuwahi mlango wake na kufunga. Akafunga mlango ili nisiweze kutoka. Ndipo nilipomwambia kwa hasira huku machozi yakini, kwani muda huo nilikuwa na taswira ya kifo cha wazazi wangu. Basi nikamwambia kuwa niache nitoke, niache niende kwa maskini wenzangu, kwani kamwe haitawezekana kuwa la maskini kuweza kutoa kauli kwenye matajiri. Ndipo Nicholas aliponisisitiza kuwa niache jazba na nirudi sebuleni kukaa ili tuweze kuzungumza. Kweli sikutaka kurudi tena kwenye kile kikao. Badala yake nilikaa pale chini mlangoni huku nikiendelea kulia na kuomboleza, huku nikijiuliza kuwa lini nitakuwa na furaha maishani mwangu, maana kila siku ni mawazo tu. Ndipo nilipokumbuka udogo wangu kipindi tukiwa na wazazi wetu na jinsi tulivyokuwa tukiishi pamoja na wadogo zangu. Ingawa maisha yalikuwa ni ya shida, lakini tuliishi kwa amani kiasi kwamba tukila au kutokula kujionea ni sawa tu.
Limetukuka.
Na mpenzi msikilizaji, tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua nini kiliendelea. Ulikuwa nami Leylat Mboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club ili wa kwanza kupata kila notification inayoingia katika kurasa yetu ya Simulizi Club. Usiache kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele hapo ili kuwa wa kwanza kupata simulizi. Asante wewe ambaye umenitegea sikio kuanzia mwanzo mpaka pale tutakapotamatisha simulizi hii ya maisha yenye kusisimua na kuburudisha.
Jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako limetukuka milele. Bwana, jina lako